Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Simai Mohamed Said, amewataka makamishna wa Bodi ya Utalii kuhakikisha wanakuwa wabunifu katika kutangaza sekta ya utalii kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi. Ni katika zoezi la kuwaaga makamishna waliomaliza muda na kuwakaribisha wapya watakaoendeleza kutangaza sekta ya utalii ambayo ndio tegemeo la uchumi wa Zanzibar.
Nyinyi mtakapoanza kazi yenu, spidi yenu ya kwanza muwe wabunifu katika yale maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hamtaweza kuibadilisha sekta yetu ya utalii kuipeleka katika hatua nyingine ikiwa tutatumia msemo ule kama alisema Albert Einstein kwamba you cannot solve a problem with the same thinking that you used ulipocreate ile tatizo kwa nyuma. Kwa hiyo unataka kutatua tatizo wakati ulitumia fikra zile zile, hutaweza kutatua tatizo.
Aidha, Waziri Simai amewataka makamishna waliomaliza muda wao kuendelea kushirikiana na kamisheni hiyo na wasisite kutoa ushauri na mawazo yao ili kuweza kusaidia serikali katika utendaji kazi wake.
Lakini pia kwa kuwa mnamaliza huu muda, isiwe sasa kwamba tumemaliza muda wetu na mimi tena kwa heri. Nyinyi bado mnatambulika kama ni wenzetu, mtaendelea kuwa marafiki wa wizara na serikali, na pale mnapoona chochote ambacho mnahisi ni kizuri, kibaya au ni wazo unahisi, kwa hiyo mnaweza mkatusaidia kutuletea.
Rahim Balu ni mwenyekiti wa bodi ya kamisheni ya utalii, anaweka wazi matarajio ya bodi hiyo.
Tegemea hii timu mpya iliyoingia, wengi ni wazoefu, wengi wanatokea kwenye sekta ya utalii na wana good background katika sekta ya utalii. Kwa hivyo tunategemea kwamba uzoefu wao na mbinu walizokuwa nazo katika private sector huko waliko zitakuja kusaidia na mbinu ambazo tunatumia kwenye serikali ili kuifanikisha na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Akizungumza kwa niaba ya makamishna waliomaliza muda wao, Hamisi Mbeto Hamis amesisitiza mashirikiano katika kuimarisha sekta hiyo, huku mmoja kati ya makamishna wapya Victoria Kamazima akisisitiza kufanya kazi kwa ufanisi.
Zanzibar. Sina mashaka na Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti, timu nzima ya kamisheni ni watu wazuri, wanapokea ushauri. Msisite kuwashauri kwa maslahi ya kamisheni na nchi kwa ujumla.
Tunatumai position hii tuta exceed expectations zilizowekwa kwetu.
Katika hafla hiyo, wajumbe waliomaliza muda wao walikabidhiwa vyeti na zawadi mbalimbali, huku vifaa vya kutendea kazi wakikabidhiwa makamishna wapya. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.